Na kwingineko ni kwamba mawaziri 10 wa kaunti ya Garissa wameapishwa rasmi baada ya kuidhinishwa na bunge la kaunti hiyo.
Na Gavana Nathif Jama amesema kwamba mawaziri hao sasa hawana sababu ya kukosa kutekeleza manifesto yake na kutoa onyo kwamba watakaozembea kazini watapoteza nafasi zao.
Mawaziri hao walitakiwa kushirikiana na kutafuta tatizo la mpangilio duni wa mji huo.
Truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Tutajaribu juu na chini kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunajaribu kutimiza ile kitu ambayo iko kwa manifesto yetu ya Governor Nathif Jama, tukizingatia pia mahitaji muhimu ambaye hazijapangwa ambaye zinatokea mara kwa mara kama ile ukame ya sahii ambaye iko, wananchi wako na ukame mingi.
Kwangu mimi si mara wangu wa kwanza kushika hii jukumu ya Wizara ya Afya ama hii jukumu ya kuwa waziri. Kwa kuwa ile experience nimepata, tajitolea kabisa, ama ile tajriba nimepata, nitakuwa nimejitolea kabisa kuwahudumia wenyeji wa Garissa.
We have had challenges at the marketplace, perennial fire outbreak, and therefore the national government will work very closely with the CEC in charge of planning so that we can quickly develop the Marshall Plan for this town.
We are prepared to deliver a very, very ambitious manifesto so that in the next 5 years, hopefully or in the remaining days and months of these 5 years, watu wetu wa Garissa watafaidika.